Bwana mjuzi, wengi tunatamani kutengeneza bidhaa, wengine tunatamani kuwa na makampuni na wengine tunatamani kutoa huduma fulani, lakini moja kati ya vitu muhimu sana ni logo, kutambulisha zile kazi ambazo tunazifanya, kutambulisha bidhaa, kutambulisha kampuni. Ni muhimu sana kuwa na logo. Sasa unapotaka kutengeneza logo, kuna vitu fulani lazima uvizingatie ili kuweza kupata logo iliyokuwa nzuri. Na mimi niko hapa kwa kazi moja tu, kukwambia hivi vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie wakati wa kutengeneza logo yako. Inaweza kuwa ya bidhaa, kampuni, brand ya kwako mwenyewe binafsi na vitu vingine kama hivyo. Nini uzingatie ili uweze kupata logo nzuri? Hicho ndicho kitu ambacho nitakwenda kukwambia siku ya leo. Mimi nafahamika kama Laurent Fanuel na twende moja kwa moja nikakwambie vitu hivyo. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha logo yako inakuwa simple. Logo yako haitakiwi kuwa na mambo mengi. Nikwambie tu, logo zote, karibuni zote ambazo umewahi kuziona za makampuni maarufu ama chapa maarufu, ziko simple sana. Hebu chukulia mfano Apple, logo yake unaionaje? Iko simple, ni Apple ambalo limeng'atwa kidogo. Fikiria logo kama ya Nike, ni tiki tu, simple, very simple. Ama Adidas, kuna vile vimstari kama vingazi, iko vitatu nafikiri. Very simple, haina mambo mengi. Hizo ndizo logo ambazo zinafanya vizuri duniani. Kwa hivyo hata wewe ukitaka kutengeneza logo, hakikisha inakuwa simple, haina mambo mengi. Ndio logo ambazo zinafanya vizuri duniani. Kitu kingine, logo yako lazima ikumbukwe. Logo yako haitakiwi kuchosha ama kuwa na mambo mengi sana, na inatakiwa tu iwe simple, na kitu kinachokuwa simple kinakuwa rahisi kuingia hata akilini na mawazoni mwa watu. Inakuwa ni rahisi kukumbukwa na watu ambao wataitazama. Itakuwa inavutia, itakuwa ni rahisi kuikariri, ni rahisi kuikumbuka. Hicho ndio kitu kingine ama faida nyingine ya kufanya logo yako kuwa simple. Kitu kingine, isiwe na wakati. Unajua kuna zile vitu tunaita trending. Trending, ukitengeneza logo yako kulingana na trending ya kitu fulani, ile trending itapita, zitakuja trending nyingine. Tutasahau pia logo yako kwa sababu logo yako imebase kwenye trending. Kwa hiyo logo yako isiwe na wakati, yani isiende na trending, iwe tofauti, maana ikienda na trending itafikia hatua itapitwa na wakati. Kitu kingine, iendane na biashara yako kwa njia fulani, yani kwa namna fulani logo yako iendane na biashara yako ama lile kusudio la kutengeneza hiyo logo. Wateja wanapoangalia logo yako wanapaswa kuelewa jinsi ambavyo inawakilisha kampuni yako au biashara yako au bidhaa yako. Yaani logo yako visiachane sana na kile ambacho umekusudia kutumia kwenye logo yako. Lakini pia kitu kingine, iwe na uchapaji bora wa hali ya juu. Hakikisha kuwa unatumia fonti moja au mbili pekee ili logo yako isionekane kuwa na vitu vingi. Chagua fonti iliyo simple na rahisi kusoma kama fonti za kisasa zaidi ya sans serif. Lakini pia iwe ina rangi ambazo zinafaa sawa na fonti, yani rangi ya logo iendane na rangi ya fonti. Lakini pia rangi utakazotumia kwenye logo yako zitatuma ujumbe mzito kwa wateja wake. Yani rangi zinakuwa na maana kwenye logo. Usiweke tu kwa sababu imevutia machoni pako ama itavutia machoni pa wateja, bali rangi ambayo utakayotumia kwenye logo yako iendane na maana fulani. Labda nikupe maana za rangi ambazo zifahamu. Kwanza kuna rangi ya blue ambayo hii huwasilisha ama inasimama badala ya uaminifu, yani honest, trust na kutengeneza reliability. Lakini pia kuna rangi ya kijani, hii huwakilisha usawa, afya, lakini pia na maarifa. Kuna rangi nyekundu ambayo huwakilisha msisimko, upendo, lakini pia na hasira. Kuna rangi ya njano ambayo yenyewe huwasilisha tukio, yani adventure ama furaha ama shauku, na rangi nyeupe kwenye logo inawakilisha utaratibu, lakini pia usafi, na hii inaweza kutumika kwenye vitu vya kula ama mavazi, inaweza ikawa imekaa vizuri. Lakini pia iweze kutumika katika mazingira yoyote, iwe versatile logo yako hiyo. Isibezi tu kwenye kitu fulani, ikifika kwenye eneo fulani basi haiwezi kutumika. Lakini pia logo bora ni ile ambayo haichagui wapi itatumiwa. Inaweza kutumiwa kwenye tovuti na pia ikatumika vile vile kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Elimu hii imeandaliwa na Taji Nzogela. Hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja la Ujuzikazi. Lakini mwisho kabisa hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube ya Ujuzikazi ili uendelee kupata elimu na video nzuri zaidi kutoka kwetu. Asante na kwaheri kwa sasa.